Alika katika mifululizo ya siku 10 za maombi, ikiwa ni siku ya 8, somo linasema kuwa na shukrani. Na mifululizo hii imekuwa mibaraka kwetu na ilikuwa inalenga zaidi katika vipaumbele vya imani. Nipo na kaka Nurueli Buzengo na upo pamoja na mimi na Naeli Kajiru. Tutakuwa tukikudadavulia katika mada mbalimbali ambazo zinahusiana na kuwa na shukrani. Basi kabla tujaanza kipindi chetu tuombe. Haleluya. Baba mwema, tunasema tena asante kwa sababu umetupa nafasi hii ya kulitafakari neno lako. Tusaidie tukapate kulitenda vyema katika maisha yetu baada ya kujifunza, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Kaka Nuru, karibu.
Asante sana.
Karibu sana. Tuanze kabisa na fungu elekezi.
Fungu elekezi linapatikana katika kitabu cha Waebrania 12 na mstari wa 28, nalo linasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
Amina. Asante. Tuelekee moja kwa moja katika ufupi wa somo la leo, tukianza na mtazamo wa ukubali. Hapa nini mwandishi alikuwa anajaribu kusema?
Mwandishi anajaribu kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo tunahimizwa na ni vitu ambavyo vinampendeza Bwana wetu Yesu Kristo ni watu wa shukrani, ni kuwa na shukrani. Na utaona katika maisha yetu hata ya kawaida shukrani ni kitu adimu sana, lakini shukrani ni jambo ambalo Bwana pia anapendezwa nalo na ndilo jambo hasa la msingi Bwana anatamani kuliona katika maisha yetu.
Na ibada ya shukrani kwenye hili fungu hapa, ibada ya shukrani, sadaka inaweza ikawa ibada ya shukrani.
Ndio, sadaka inaweza kuwa ibada ya shukrani kwa sababu unapotoa kwa kawaida umejinyima. Kwa lugha nyingine, umeona kile kitu ambacho ungekitumia wewe na badala yake unaamua kukitoa. Aidha unaweza ukakitoa kanisani kama sadaka au ukatoa sadaka kwa mtu mwingine tu, inawezekana ukamsaidia kitu fulani, ni sehemu ya sadaka pia umetoa. Hicho kitu ni kujinyima na kuona kwamba huyu mwingine ni bora, unamthamini, unaonesha kuthamini kwa kile kitu ambacho inawezekana Bwana amekutendea au ni uvuvio tu katika maisha yako kwamba ninathamini yale ambayo Bwana amenibariki nami sina budi kuwabariki watu wengine.
Hivi ninaweza nikakosa kabisa shukrani ya kumtolea Mungu kabisa, kwa sababu unakuta biashara yangu ni ndogo na mzunguko wangu wa pesa nikiangalia unanitosha kwenye mahitaji yangu binafsi. Sasa hapo Mungu anakuwa amepelea kidogo, hela inakuwa haitoshi. Hivi naweza nikakosa kabisa hapo sadaka?
Huwezi kukosa. Jambo ambalo linatukumba wanadamu wengi ni mioyo ya ubinafsi, na kwa sababu hiyo tunaona katika biashara zetu, katika shughuli zetu na hata katika mishahara yetu tunayopata ni kana kwamba tunaiona ni midogo, na kwa sababu hiyo kutokana na mioyo ya ubinafsi tunasema hatuwezi kutoa. Mwezi wa Januari watu wanasema vyuma vimekaza sana, ada, na unakuta hata katika makanisa yetu ukifuatilia trendi utaona wakati fulani wa Januari, miezi ya Januari, mapato ya zaka na sadaka yanapungua.
Ada.
Ni kwa sababu ya ile mioyo ya ubinafsi ambayo binadamu tunakuwa nayo kwamba vyuma vimekaza, na kwa sababu hiyo hata ile shukrani ya kumtolea Mungu katika mambo yote aliyoyafanya tunashindwa kuifanya na tunaielekeza katika vile vitu vyetu ambavyo tunaviona ni vya muhimu. Lakini ikiwa Bwana atusaidie tukaiondoa hiyo mioyo ya binafsi, tutatoa sadaka na kutoa, na tutaiona baraka ya kutoa hizi sadaka kwa Bwana kwa namna ambavyo ametubariki, kwa sababu ye mwenyewe Yesu Kristo alijitoa kama sadaka kwa ajili ya ukombozi wetu.
Kwenye hili somo la thamani, kwenye hili somo la kuwa na shukrani, kuna fungu hapa linasema Wathesalonike wa kwanza 5:18, anasema Mtume Paulo aliandika kwamba shukuruni kwa kila jambo. Kwa kila jambo. Hiyo kila jambo.
Unajua je, kwenye mambo yanayotokea kuna mambo mema, yani mambo mabaya na mambo mazuri. Sasa katika maisha yako unaweza ukatupa ushuhuda kidogo kwamba umepata tatizo na ni tuseme la Ayubu, tukio la Ayubu lile lile kama mfano mzuri. Umepata tukio kama la Ayubu, sio kabisa kama lake, lakini linaendana na hivi kwamba umekutana na kitu ambacho shetani amekupa jaribu hapo na Mungu ameliruhusu likupitie. Je, uliwahi kukumbana na kitu kama hicho alafu ukashukuru?
Ni jambo la kushangaza. Siku ya nyuma hapo naitoa shuhuda juu ya familia yangu na mke wangu na namna alivyougua. Katika haya maisha si rahisi sana kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo ni mabaya unahisi amekutokea. Mara nyingi tunamshukuru Mungu kwamba mtoto wangu amefanya vizuri, biashara yangu imekua, nimejenga nyumba yangu, nimefanya hivi.
Imeenda vizuri.
Yaani mambo ambayo yanatufurahisha mioyo yetu mara nyingi ndiyo ambayo tunatoa shukrani kwa Bwana kwamba Bwana ametutendea makubwa. Lakini pale yanapobadilika na yakawa mabaya, huwa ni ngumu sana kushukuru kwamba nashukuru kwa hili Bwana limenipata ni baya. Inawezekana umeachishwa kazi, umeachana na mke wako, mtoto wako amefariki kwa ajali, au umepata ajali ukavunjika. Ni ngumu sana kumshukuru kwamba Mungu nashukuru kwa kuvunjika mguu. Huwa ni jambo ambalo si jepesi sana. Lakini katika ushuhuda wangu niliotoa siku za nyuma hapa, nilimshukuru pia Mungu kwa changamoto hiyo niliyoipata kwa sababu moja. Baada ya mke wangu kuwa amepona, mtu mmoja alinifuata akaniambia, ase, nashukuru sana kwa namna ambavyo uliugua, mke wako aliugua na mkahangaika hivyo. Ikanishtua kidogo kwamba unashukuru mimi mke wangu kuumwa na kuteseka. Akaambia mimi nashukuru sana kwa sababu kwa kuugua kwa mke wako kumeimarisha ndoa yangu mimi. Upendo wangu mimi na mke wangu umeongezeka. Nikabaki kwanza nashangaa kwa siku ya kwanza yeye baada ya kuambia hivyo, ilikuwa ni jambo ambalo nilitafakarisha sana. Nikasema hivi, Mungu uliruhusu mimi mke wangu apatie shida ili ndoa ya fulani iimarike?
Ili ndoa ya fulani ipone.
Lakini baadaye nikakumbuka pia hata ile fungu kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Nami nikamshukuru Mungu kwamba nashukuru kwa sababu uliruhusu. Ni kweli changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini ulituruhusu tukashinda kwa sababu ulikuwa pamoja nasi. Lakini pia nakushukuru kwa sababu ndoa ya rafiki yangu huyu imeimarika kupitia sisi.
Kwa hiyo watazamaji, basi tushukuru Mungu kwa kila jambo. Somo hili linatufundisha nini maishani?
Katika maisha somo linatufundisha tuwe watu wa shukrani. Katika ulimwengu wa leo tumekuwa watu ambao hatuna shukrani kwa yale Bwana anayotutendea. Kama walivyosema, tushukuru kwa kila jambo. Na jambo ambalo nimejifunza katika somo hili, shukrani inaongeza upeo wa maisha ya yule ambaye amefanya hilo jambo. Inaongeza upeo wa maisha na hata raha kwa namna ambavyo unashukuru. Lakini jambo lingine, huimarisha ustawi wa kijamii hata wa kiroho pia kwa yule ambaye anashukuru, kwa yule ambaye amefanyiwa jambo na yule ambaye amelipokea jambo. Hiyo inaimarisha ustawi. Lakini pia jambo lingine ambalo tunajifunza katika shukrani, shukrani inaongeza mshikamano na ukaribu na mahusiano yako baina ya wewe na nani? Na Mungu. Lakini pia hata kwa wale watu ambao wamekusaidia kwa jambo fulani, unaposhukuru unaongeza ukaribu na mahusiano mazuri katika jamii yako.
Kuwa na shukrani ndio lilikuwa somo letu la leo, na basi tunahitimisha kwa kusema ya kwamba tushukuru Mungu kwa kila jambo, haijalishi unapitia jambo gani. Ulikuwa pamoja nami na Naeli Kajiru pamoja na mtoa somo hapa kaka Nurueli Buzengo.
Buzingo.
Pamoja na kaka hapa Nurueli Buzingo. Basi Mungu awabariki. Nyuma ya picha ni Joseph Emmanuel. Tuombe.
Mungu mwema, tunakushukuru sana kwa sababu umetufundisha namna ambavyo tunapaswa kuwa na shukrani na faida za kuwa na watu wa shukrani. Sisi kwa kawaida ya ubinadamu wetu tumekuwa binafsi, na kwa sababu hiyo Bwana tusaidie kuondoa hii mioyo ya ubinafsi, na zaidi tuwe watu wenye shukrani kwako, tuwe watu wa shukrani hata katika jamii ya watu tunaoishi nao, kwa kadiri tunavyoutumilia wokovu. Zungumza na kila mmoja na hata mtazamaji anayesikiliza somo hili, Tusaidie kuwa watu wa shukrani katika jina la Yesu tunaomba, amina.